Donjo kajatelo dongo. Hey, hebu nipigie huyu kijana. Alo Aziriko Andove. Ehe, sasa nilikuwa nasema hivi, hii ni madharau gani unaniachia kwa nyumba? Aziriko, muona najua wewe ni mtoto mkubwa, inafaa ujiheshimu. Nilikuambia ukuje kwa nyumba unifanyie madharau hivyo? Ah? Hapana, hii imefika kikomo. Sijafurahia. Unajua ni kwa nini sijafurahia? Sasa kwanza acha nikae hapo. Unajua ni kwa nini sijafurahia? Sabuni ya kuosha vyombo. Mimi naingia kwa nyumba naangalia sabuni ya kuosha vyombo, naangalia sabuni si vile niliwacha. Sabuni ya kuosha vyombo umeosha nayo nini? Niambie tu, sabuni ya kuosha vyombo umeosha nayo nini Aziriko? Hmm? Tu sabuni ya kuoga tu ungeenda ungeambia baba Nyamwata akukatie hata ya 25 bob ukuje uoge nayo. Hizo ni madhara gani unafanya? Sabuni. Mimi naangalia hivi sabuni nadhani vitu za silo ziko hapo juu juu. Napata ni manyoya. Nywele za watu zimekwama kwa sabuni. Nikiangalia kichwa yako wewe unakuwa na rasta, hujanyoa rasta. Ulinyoa wapi? Aziriko, niambie walinyoa na ukatumia sabuni yangu. Hata kama ungekuwa umetumia ungeficha evidence. Ungemaliza hivyo and then ujaribu kuwashua sabuni, hii evidence ya manyoya manyoya itoke. Sasa nisikiza nikiongea. Sasa nitaoshaje kikombe na sahani nikitumia hiyo sabuni yenye umeharibu vibaya hivyo? Hiyo ni vyema hata mbele ya Mungu. Ah, ah. Hizi ni laana, hizi ni laana, hizi ni laana unajaribu kujiletea, na hata nikwambie utaenda mbali kwa hii maisha ukiwa na ujinga kama hii. Si vyema, si vyema. Sisi kama wamama tunakataa, hii ni tabia mbaya, hii ni maovu. Yes, watu waishingi hivyo. Nimekupatia mahali pa kulala, umeteseka pale Shigendu, pale Babaton. Juzi ulionekana hapo Matunda ukiibia watu. Sasa yes, uko na hata kesi pale Moi Bridge. Sasa mimi najaribu kukuja nikulee nikusaidie hapa kidogo, umemea kipembe, umemea kiburi, unaanza kutumia sabuni yangu kuosha hapo chini. Ulikuwa unaosha uende wapi? Hope si mimi unaenda kupatia wasichana huku. Nonsense. Ah? Ah, wacha kuniambia anti sijui anti nini. Wewe nilikuchukua kama una eni uhaehae. Wazazi wako waliniachia kwa mkono yangu hivi. Wakasema mimi ndo nikusaidie. Ndio wewe maanza asante punda ni mateke. Hivyo ndo tutaishi. Alafu kipeana mimba huku nje, blame game zote zinarudi kwangu. Jitetee. Na wacha fitina, wacha kusema zi mimi niko na fitina si nini. Juzi pia nilikuja kwa hii nyumba nikapata sukari yangu umetumia Blue Band ile na kanekanga nao mkate nusu imechotwa. Hebu niambie ni date gani ulikuwa unafanya hapa kwa nyumba kama ukuwa na girlfriend? Sukuma niliacha kwa stove, juu ya stove hii imepungua na iko ni saa lunch. Ni nani mlikula na yeye? Eh? Watoto kwa hii plot wananiambia ulipita na mama mwingine hapo ukakuja, unaletaje mama mwenzangu kwa nyumba kama hii? My apartment. Mbona kunipatia chira Aziricom? Ah? Last warning. Nikisikia tena kesi ingine tena hapo kwa ehe, ingine nimekumbuka. Ule mama wa chang'aa, ule mwenye anauzanga chang'aa hapo kwa no, si kwa inaitwanga wapi? Pale Usalama Bridge. Eh, hapo Usalama Bridge. Pia inasemekana ulipatikana na yeye. Ulienda kukunywa chang'aa, ukalala hapo, ukamlalia. Unataka kufa na kaswende Aziriko? Ah, ah, Aziriko, ndo nakwambia unataka kufa na kaswende? Maisha imekufikisha hapo, unaanza kutembea na wamama wazee. We kijana mdogo, you have no future. Ulikuwa unaenda shule kufanya nini kama basi hiyo, kama hiyo ndio ulikuwa unataka ikusaidie kwa maisha? Why were you schooling? If you know that you are going to sleep with older women, why were you schooling? Ehe. Sasa acha nikupeleke mpaka kwa bafu. Bafu yangu pia ni kama iko na some correction. Hii bafu si vile niliacha. Unanipata?
Nakwambia yes. Hii bafu inafaa ikuange safi 24/7. Hii ni majaribu maibu gani? Nasikia uleta girlfriend. Bafu inanuka, inasemekana watu wanakojoa kwa bafu. Fu! Aziri kama mnakojoa kwa bafu aje? Na venye bafu mimi nafanyangi inakuwa safi. Hii ukuta silikuwa white. Umekuja ukuta umeanza kuwa black, mlango hata imechange. Hii mabati inakuanga hapa chini, umeanza kung'oa, ulikuwa unataka kwenda kuuza kwa scraps, ndio? Mamawe ziko kwa bafu hizi makasuku. Badala ufanye usafi yako, mambo ikuwe sambamba. Eh? Hii ni nini? Hizi ni pad. Aziricom uleta girlfriend akaacha pad hapa. Hujui huku mwambie mbali inafaa itupwe. Unafanya bafu inanuka vibaya. Hii ni pad nimeona, ndio hii. Kama tena kudanganya wote nikutumia screenshot. Umeona? Pad. Ndio ingine tena naona hapa chini. Ndio ingine. Sikufichi. Hizi ni kazi yenye utakuja na tuna solve na wewe. Fundisha wasichana wako hygiene. Importance of cleanliness. Ndio ingine tena hapa. Ndio hii ziko tu kila mahali. Alafu nataka kusema na unapiganga luku pia, ambia wasichana wako wakuwe na akili. Hizi si vitu za kutupa ovyo ovyo. Hapa kuna watoto, kuna Jesus, kuna Travis, kuna Jaden, kuna Swani. Wakicheza wakizipata wakidhani ni tissue. And then apita akishika anapata iko na tomato sauce hapo ndani, atafanya nini? Are you normal? Educate your girls, Aziriko. Don't be stupid. Use your common sense. Apart from kuwapanua wasichana mguu, pia wapanue akili. Waambie hivyo. Ah? Usiniambie anti si utakuja. Kuja uzitoe. Ziko pad 1, 2, 3 na ile file yenye ulificha hapo juu juu ya ceiling ya bafu. Sijafurahia. Pia wamama wanateta hapo, wizi imepamba pambana imekuwa mingi kwa hii plot. Wamama waache besheni zao ovyo ovyo zilale na amani usiku wakitaka kuteka maji. Wanasema besheni zinapotea. Na hiyo tabia kukua kitambo, ni tangu nianze kukua na wewe. Ah? Lazima kama mtu heshimiane. It's either you change or you change your home. Siku kuleta hapo kuwe mjinga nonsense hivyo. How dare you? Hata mtoto wa miezi 2 ako na akili kukuliko. Yes. Nonsense. Idiot. Come on. Bloody fool. Kwa dakika ngapi? Tuendelee juu nimeongea. Sawa, sawa, sawa Ziricom. Wewe fanya kazi yako mingi na make sure wamekulipa pesa ya mjengo juu nasikia hata kwa hiyo mjengo, hiyo pesa ya mjengo pia hatuonangi huku. Ukishapewa pesa hiyo inapoteanga hapo, unaenda kucheza nayo Aviator. Pesa inakunywa maji, unakuja unalala hapa na sukuma, na ukishalipwa, wakati hujalipwa unaweka tu mguu wako kwa kiti yangu. Ukishalipwa unapotea. Unacheza PS kwa saiba ya Angaza, pesa inakunywa huko, alafu unakuja unaanza kuibia watu huku. Unaenda kwa makanisa ukiombaomba watu pesa zinapotea. Aziri kama mnisikize, ni mdomo wako kubwa. Na next time msione unavaa hizo nguo zinakaa kichungi. Kama ujue unavaa nguo wewe na chokora tofauti yenu ni usafi tu. Mnavaa anything.